Ladies and gentlemen, why do you think William Ruto anatusi opposition? That is what I want to discuss. If you are interested to know why William Ruto anatusi entire opposition, then stay tuned. As you all know, William Samoei Ruto, watu washamjua na uongo zake. Kuna kitu anaficha. Head of state hawezi amuka siku moja aende Kitale, mahali watoto wako, mahali wanafunzi wako, mahali watu wazima wako, mahali watu wote wako, alafu aanze kutoa matusi kama hayo. Everything yenye inafanyika kwa siasa was well scripted just to achieve specific objective. Here is the case. William Ruto alitusi Rigathi Gachagua kwamba Rigathi Gachagua alilala na mtoto mdogo, watoto wadogo, alafu eti amewaua. Ametusi tena Eugene Wamalwa, akatusi Matiang'i eti anaharibu hewa. Hakuita majina, lakini William Ruto kuna kitu alikuwa anaficha, na hiyo kitu anaficha ni Nairobi Hospital. Anataka tension ya media ibaki kwa hiyo matusi, then they are doing something illegal. That is how I'm seeing it in politics. Is doing it dangerous. Sijawahi sikia akitoa hayo matusi yote. Head of state, President of Republic, anatusi kila mtu kwa mkutano. Then number two, why do you think William Ruto ameenda tu Western badala waambie maendeleo ile anaenda kufanya, ha? Watu wapigie yeye kura. Yeye ameamua kuattack hao watu na matusi, ile matusi ile nudes, eh? What he's saying is nudes. So that is the main reason why anatusi hao watu. Nairobi Hospital alikuwa anajua opposition itapata mileage pale, so before opposition wa realize anawatusi. Saa hii opposition wameconcentrate kwa hizo matusi zao. Mimi ningekuwa opposition, hawange reply hata William Ruto hata kidogo. What they should do ni kuenda hata Rift Valley wafanye tu campaign, waambie watu William Ruto alikuwa amesema hivi, hajafanya, anafaa afanye hivi. Lakini wakiendelea kureply wataona kwamba atapata tena nini ile clue juu, kwa sababu last time alidanganya kwamba Kalonzo Musyoka amewahi fanya kazi 50 years, eti barabara ya kwenda kwake ni vumbi. Kalonzo akareply yeye akaambia, mimi sijafanya kazi 50 years, nimefanya 40. Ruto akakuja akasema, kwani 40 years ni miaka kidogo? So ni yule mtu anatafuta tu mdomo yako. So opposition kama wako clever awangerudisha hapo. Naye naambia Eugene Wamalwa, relax and play your politics. Don't reply hayo matusi, haita make sense. Hata huko nje ukiona umbwa anabweka bweka, tafuta mwenye umbwa. Ukiona mtu anabweka bweka kwa siasa, enda behind that person, utaona kama kuna kitu anaficha hapo. That is how I'm seeing it. Thank you very much. Subscribe my YouTube channel for more updates. Thank you.